Labda kama mkataba wake yuko tayari kuvunja na Yanga na kuja Simba, basi Simba itakuwa tayari.
Mo Dewji ni kuhusiana na katika mahojiano yake yale aliyofanya,
Ndio. Na Global.
moja ya vitu alivyovizungumzia ni kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Ndio. Kwamba wao wamenyanyua mikono juu, eh? Ubingwa basi.
Unasema ubingwa? Unasemaje tu?
Ubingwa, si tukubaliana ubingwa kushnei au?
Bwana, nani kwambia habari hizo?
Tutakuja kumsikia, tutakuja kumsikia vizuri kabisa.
Ngoja kumsikia. Well, tutakuja muda sio mrefu kumsikia hapa hapa katika Sports HQ, lakini moja ya vitu ambavyo amevizungumza Mo, ameulizwa kuhusiana na swala la ubingwa kama ulivyosema, lakini akaonyesha wazi kabisa kwamba ubingwa huu kwa hali ilivyo, yeye hana matumaini tena msimu huu tena, na huu utakuwa ni msimu wa pili mfululizo.
Kwamba ubingwa
Yeah, ni msimu wa pili mfululizo. Kuna wakati katika maisha anasemaje, ukishatazama jinsi hali inavyoenda lazima ukubaliane na hali.
Ndio.
Idadi ya mechi ambazo Young Africans wamebakiza na aina ya uchezaji ambao wako nao, matokeo ambao wako nao kama Young Africans, ni moja ya timu ambayo inapata matokeo consecutively. Inawezekana ikawa sababu ambayo ameona kabisa kupambana katika hali hii lazima tukubali. Ila inawezekana pia ni mbinu ya kivita kuweza kuitumia kwa mpinzani wako kama njia moja.
Kama mbinu moja ambayo aliitumia Uganda hapa. Unajua Uganda siku ile Micho alisema bwana mimi bwana kweli bwana Tanzania na wachezaji wanacheza sijui nje huko na wachezaji nini, na mimi nimekuja na timu vijana wadogo na nini, ikawa kama mind game wanasema Waingereza.
Yes. Ndio nasema inawezekana kama mbinu ambayo ameamua kuitumia kama njia mojawapo ya kuweza kuyapunguza makali ya watani zao, kwa sababu anafahamu kwamba siku zote katika maisha mtu akisema kwamba mimi kama nimeshindwa kitu, naamini wafanyabiashara na hii kauli kwamba mwenzio kwamba nimeshindwa, hebu angalia vizuri. Kuna kauli moja kwamba hebu angalia vizuri, je, anamaanisha kile anachokisema? Kwa hiyo inawezekana ni mind game au inawezekana amekubali mziki wa Young Africans.
Ngoja tusikie kama mind game au vipi.
Naona ubingwa ni mgumu. Nawapongeza Yanga sana, kuleta ushindani mkubwa ndani ya ligi, wamefanya kazi kubwa. Hiyo pia wametuletea heshima kwenye ligi yetu, na leo ligi yetu ni tano bora Afrika. Kwa hivyo wametuletea changamoto, wametuletea competition, ni jambo nzuri. Kwa nini? Unajua mpira usipokuwa na competition haina ladha. Kwa hivyo mimi kwa hilo lazima niwapongeze Yanga kwamba wamefanya vizuri, na nawatakia kila laheri kwenye mashindano Confederation, na wao pia wafanyikiwe. Mwisho wa yote, mi naona kwamba sisi lazima tujipange upya ili tuweze sio tu kukabili kwenye ligi. Kwa nini ligi Simba imeshashinda zaidi ya mara 20 na ngapi? Mimi hiyo ni muhimu kuendelea kushiriki ligi na kushinda ligi, lakini kwangu ni muhimu zaidi kushinda Champions League ya Afrika.
Anasema wajipange upya. Umesikia?
Bwana Jeff, umemsikiza Mo Dewji?
Bana Sunderland the only one. Tutakuja baadaye pia kupata maoni yako kuhusu Simba tu kwa ujumla.
Si kwa namna inavyocheza na vitu kama
Baadaye kwa namna inavyocheza msimu huu na wewe ulivyoona msimu huu na mipango ya Champions League, mnakwenda nusu finali, hiyo ndio tunataka tukusikie. Mnakwenda hiyo tutakuja kusikia. Jeff, umemsikia
Wamenyanyua mikono juu kuhusiana na ubingwa.
wamenyanyua mikono.
Uzuri bwana Mo tupo naye Twitter kule na huwa unaona pilika pilika zake.
Ndio, naona Twitter kule, ulimwengu wa Twitter huo bwana.
Kwa hiyo of course kwanza amewaheshimu Yanga, nadhani ameonyesha kwamba ame concede kwamba Yanga watakuwa mabingwa msimu huu wa ligi.
Ndio.
Hiyo ndio spirit ya wanamichezo ambayo tunataka kuiona. Unajua wakati mwingine ushabiki huu wa Simba na Yanga huwa unapelekea kuharibu hata mahusiano ya watu, unajua. Kwa hiyo na wakati mwingine ni watu tu kushindwa kukubali ukweli.
Ndio, ni kweli, ni sahihi.
Kuna wakati wewe shabiki wa Simba unaiona Yanga iko vizuri, unakubali kwamba bana huu msimu
Unasema jamani, nyinyi wenzetu mko vizuri.
Na huo ndo uungwana.
kwa mfano sisi watu wa Simba tuna ushauri uongozi wetu, mnaona wenzetu walivyokaa na Nabi, hebu sasa hivi na sisi kocha wetu tukae naye na sisi kama Nabi.
Yani unawapa huo ushauri, unawapa si viongozi wa Simba.
Kwa hiyo ushauri huo ni kwa Robertinho au?
Sasa maana yake tunakubali ndio tunakubali kwamba Yanga wanafanya vizuri, na moja ya sababu za wao kufanya vizuri ni kwa sababu wamedumu na kocha.
We kama mwana Simba unawapa ushauri kwamba jamani,
Umeelewa?
Si ndio nakwambia, si ni kocha huyu Robertinho ndo anatoa ushauri huo, abaki naye kwa muda mrefu.
Lakini yes, ndio na watu wote wanamsikiliza. Lakini pia kitu kingine ambacho utagundua Yanga na Simba wamekuwa tofauti msimu huu, Na ndio inarudi pale pale kwa kocha. Yanga wanafanya rotation ya wachezaji wao karibu wote. Matokeo yake ni kwamba umeona kuna mchezaji kwa mfano Ibrahim Bacca anakuwa analifaidisha mpaka taifa, ni kwa sababu ya rotation, lakini Simba hatuoni hilo. Na yote hii ni kwa sababu ya kocha. Kwa hivyo kama mtu kama Mo anakubali kwamba Yanga wanafanya vizuri msimu huu, anaonyesha mfano hata kwa mashabiki wengine, kwa sababu kuna wakati wewe ukiwa mwana Simba inaonekana kama dhambi vile kuwakubali
Kuwakubali
Wapinzani.
wapinzani kwamba bwana wakati huu wako vizuri, lakini hata sisi tulikuwa vizuri miaka 4 na wao walikuwa wanakubali kwamba bwana
wapinzani wanakubali sasa bwana mnyama yuko vizuri.
mko sawa sawa. Kwa hivyo alichokifanya ni kitu kizuri na kinatoa fundisho kwa mashabiki wengine kwamba huu ndio ushabiki sahihi.
Ndio. Ndio.
Hawa ni watani tu, sio maadui.
Sio maadui.
Hivi katika ile miaka 4 kuna kiongozi wa Yanga alijitokeza na yeye kuwakubali Simba kama alivyofanya Mo? Kama kumbukumbu yako iko sawa sawa.
Na sikumbuki, nadhani itakuwepo. Yanga watu
Itakuwepo.
Walikuwa wanasema ndio, walikuwa wanasema kwa bwana mnyama akamatiki yuko vizuri.
waungwana watakuwepo.
Okay.
Sasa hakuishia hapo Mo Dewji. Akazungumzia pia kuhusiana na je, umeshamsikia mzee wa kutetema? Je, Mo Dewji, maana swali lilikuwa linaulizwa, umeshamsikia huyu? Mo
Muonyeshe Sunderland ya kuangalia vizuri.
Sunderland, Mo aliulizwa hivi bwana hivi.
Ashai kumuona?
Unamjua?
Ushamuona? Ngoja majibu yake.
Unamjua?
Mimi si msemei Mo. Msikize mwenyewe.
Kwa kweli sijamuona kwenye mechi, lakini namsikia, namuona kwenye mitandao, lakini naona clips zake anavyofunga magoli. Nampongeza, ni mchezaji mzuri sana na namwombea kila laheri. He's a good player. Mimi siwezi kucomment kutokana na mkataba wake na Young Africans, lakini unajua Simba sisi tuko agnostic. Sisi tuko tayari jaribu kumpata mchezaji bora popote Afrika. Kwa hivyo kama yeye atakuwa ameorodheshwa na labda kama mkataba wake yuko tayari kuvunja na Yanga na kuja Simba, basi Simba itakuwa tayari.
Simba itakuwa tayari kumpokea mzee wa kutetema.
Uzuri
Ikiwa
Mbona Sunderland yuko kimya?
Umesikia mwekezaji?
Maulidi unajitahidi kweli kweli, lakini
Najitahidi bwana sana. Umemsikia mwekezaji bwana huko anakuambia kwamba kumbe hajamuona, lakini anamuona na anamsikia kwenye mitandao. Na kumuona kwenye mitandao.
lazima umuone wewe mkishafungwa. Goli limefungwa na nani?
kumuona kamuona.
Na Mayele.
Mayele.
Lazima umuone.
Kwani zile mechi ambazo Simba
Mayele ikawaje?
Lazima umuone.
Alitetema. Kwa sababu swala kwanza lazima uulize alitetema.
Kwanza goli likishaingia likishafungwa na Mayele si tayari watu wametetema.
zile mechi
Hivi akishaingia goli tayari watu wametetema.
Na pia ashai kuwafunga Simba.
Shughuli imeisha. Si ndio hicho?
Tukumbuke kwamba naamini aliwahi kusema kwamba anatazama mechi zote za Simba, kwa hiyo atakuwa
sio anatazama, anakuwepo uwanjani. Anakuwepo uwanjani.
Mo
Ile dabi ambayo Mayele aliweka mbili ya kuwepo, kwa sababu mechi zote za dabi Mo yuko uwanjani.
Ilikuwa ngao ya hisani ile.
Ila sidhani kama anamaliza dakika 90.
Huwa anachomoka.
Ukishaona shughuli imeenda tofauti utakaa mpaka dakika 90 mzee wangu. Sidhani.
Kwa hiyo amesema hapa kama mkataba na nini mambo nini wao wako tayari. Maana yake kamkubali.
Yanga Afrika wanaweza kukubali
Maana yake
Sasa
hilo.
kamkubali.
Yaani unajua
hapo
Mayele sana mkataba na Young Africa.
si ndio nasema
kashauzia siri tena tayari hapo, nafikiri hilo linaweza kutokea tena. Utakuwa uzembe wa mwaka huo.
haiwezekani. Mayele huyu ambaye anaibeba timu kwa kiasi chake, we haiwezekani.
Yaani wewe adui anakwambia kabisa bwana nakuja na nakuja kupiga hapa, na wewe unamsubiri aje apige kweli?
Ataka kuvunja mkataba.
Yaani adui anasema anakuja kupiga kwenye mshono.
Kwenye mshono.
Alafu na wewe unamwanikia huo mshono bwana.
Unamwekea mshono au upige hapo hapo, haiwezekani.
Ngoja tu level up na Halo Hotel yenye.